Mmoja ameimba kama Mungu angekuwa, kuna wimbo anasema Mungu angekuwa anapewa mamilioni, huo tungetupo mbali sana. Ningekuwa Mungu anatupokea rushwa mamilioni, tungefanyaje? Tungetupo mbali sana sisi ambao hatujiwezi. Ni kweli Mungu hapokei rushwa, angekuwa anapokea watu tungeteseka sana, si ndio? Tusingeishi kwenye hii dunia. Yaani wengi wangeshajitundika kwenye miti, wengi wangeshakunywa sumu wafe. Sababu ya nini? Ya Mungu anapokea rushwa, lakini anasema ni Mungu anayehukumu kwa haki.
Amen.
Amen.
Na ndiyo maana Mungu pia anamtendea haki zake zote anazozihitaji shetani. Unaweza ukashangaa shetani anapataje haki zake. Siku zote katika haya maisha tunayoishi tunamshtaki, si ndio?
Mm.
Achana na maisha ya kiroho, maisha ya kimwili unaoishi unamshtaki. Tuseme nimeua, si ndio? Na kuna aliyeshuhudia kitendo nilichofanya cha mauaji, lazima nitapelekwa wapi? Mahakamani nikashtakiwe, si ndio? Sasa huyo alienda kunishtaki mahakamani akiwa amenishuhudia kwa macho yake, huyo ndiye mshtaki wangu, si ndio? Kwa hiyo na tukiingia kwenye maisha ya kiroho, mshtaki wetu ni nani? Nani? Kwenye maisha mwingine anasema Yesu. Kwenye maisha tunayoishi ya kiroho, mshtaki wetu ni nani? Ni shetani. Kwamba shetani amekabidhiwa hati ya mashtaka. Wangapi wanalijua hilo? Shetani amekabidhiwa hati ya mashtaka. Kwamba shetani, tuseme, tusizunguke sana kwenye kusoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza. Aliyepata namba tusome. Pale shetani alipoenda kujidhihirisha mbele za Mungu. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemuona mtumishi wangu huyo, mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, na nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumepata mfano tosha wa shetani na Mungu. Kwamba sasa unajiuliza, wewe jiulize kwenye akili yako kwamba shetani alifuata nini mbinguni? Alifuata nini na wale malaika akaenda nao mbinguni? Alifuata nini? Alienda kumsalimia Mungu?
Mm-mm.
Si ndio? Hapana. Alienda kufanyaje? Kushangaa shangaa huko mbinguni? Kupunga upepo? Au shetani siku zote huwa kila siku shetani lazima apandishe. Yaani shetani ni mshtaki na hashtaki wanywa pombe. Eti Mungu umemwona yule, si umesema umemuumba, yule amekunywa pombe. Wale si ni wa kwake, amewatenga. Shetani anakushtaki wewe unayekuja kanisani unajiita mtakatifu. Na sio mtakatifu tu, unayejiita mtu uliyeokoka. Shetani ndo anayekufuata hapa nyuma hivi. Utakachofanya chochote kiovu, utakachofanya chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima akakushtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu tuseme kama umemshuhudia mwenzako uongo, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, imetokea chochote tukasingizia. Sasa tuseme uliposingizia ukaondoka eneo hilo, wakati unatoka shetani si ameshajua umetenda dhambi, na Mungu anasema hachangamani na dhambi. Kwa hiyo Mungu utakapofanya dhambi pale pale atageuza uso wake mbali na wewe, si ndio? Sasa shetani lazima ataandaa baya, maana anajua huyu mtu ameshamkosea Mungu. Ile anapoandaa baya anasema Mungu yeye ni mwingi wa nini?
Wa rehema.
Yeye ni mwingi wa nini?
Wa rehema.
Hata kama unamkosea lakini bado anakulinda. Maana si babako. Wewe umemkosea mara ngapi mzazi unaishi naye, mlezi unaishi naye, lakini Anakusamehe. Ndivyo na Mungu anasema kwamba unapomkosea sio vyote unaombaga msamaha, lakini Mungu anaweka tu ile moyo wa huruma, anakuhurumia. Sasa si ni mwanangu, nimfanyeje? Huenda baadaye atanitazama, atakuja kutubu. Kwa hiyo pale unapofanya makosa, unaenda unaondoka mbele za uso wa Mungu. Tuseme shetani lazima atakuja akuandalie bai lolote. Anaweza akapanga ajali, yaani ajali tu from nowhere, gari la kuja ile unataka ugongwe, Mungu anaonyesha mkono wake, anasema no. Sasa shetani anasema kwa nini Mungu amekataa kati mtu ametenda dhambi? Lazima atapanda kule juu mbinguni akamwambia, yani anatuseme hati ya mashtaka ni kama karatasi hivi, si mnajua hati za nyumba? Sasa unapomkosea Mungu, shetani amepanga kitu kikavurugika, Mungu akasema hapana, huyu ni mwanangu, lazima nimfunike. Shetani anakimbia mara moja na ile hati, anamwambia mbona ametenda kosa, lakini bado unamhurumia, si mwenye dhambi huyu? Si unasema huchangamani na dhambi? Kwa hiyo Mungu naye si mwingi, ni Mungu wake, anahukumu kwa haki. Kwa hiyo ndio maana unaweza kashangaa umetoka hapo, Mungu akamwambia basi sawa, mimi namwacha. Anasubiri, yani hata nyamaza, atamtumia Roho Mtakatifu, atamwagiza malaika kaseme naye, mwambie atubu. Unaweza ukafanya kosa ukasikia moyo unakuuma sana. Sio eti moyo unauma tu kwa sababu unauma. Kwa nini wengine wasifanye makosa ukauma? Yaani ni Mungu anajaribu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajaribu kufanyaje?
Sema na
Mungu anajaribu kusema na wewe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, elewa kwamba tunamshtaki na yeye anadai haki yake. Sio wewe tu kudai haki, pia hata shetani na yeye anafanya nini? Anadai haki yake. Tutaenda kwenye jambo lingine, mambo ya kimsingi ambayo ni haki yetu sote kuyaishi. Mambo ya kimsingi ambayo ni haki yetu sote kuyaishi. Wewe kama mtu unaishi maisha matakatifu, kuna mambo lazima uyaende, kuna njia lazima uipite. Kwanza, jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu pamoja na kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuishi maisha matakatifu pamoja na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapa kwenye kumwamini na kumkiri Yesu Kristo, watu wengi sana sana, hususani hapa tuliokoka, watu haelewani kati ya kumwamini Yesu na kumkiri Yesu. Kumwamini Yesu ni sawa. Mimi nilikuwa kwenye dhambi, tuseme nilikuwa mzinzi, tuseme nilikuwa mlevi, ninakunywa pombe sana sana sana, nikapata bahati ya kuja mbele za Mungu, yani ya kuhubiriwa Injili, nikaokoka. Sasa pale mimi ninapookoka, si nimemwamini Yesu baada ya kuhubiriwa ile Injili, lazima nimwamini Yesu kwanza. Huyo Yesu ni nani? Anafanya nini? Alikuwaga ni nani? Alikuwa ni mfano wa mwanadamu kabla hajatwaliwa, si ndio? Kwa lazima ujiulize Yesu ni nani, mpaka utakapokuja kujua ule upendo wa Kristo ndani ya maisha yako waliokoka, ndipo nami nitakubali, nitasema sawa, nimekubali kumfuata Yesu Kristo, si ndio? Hiyo kumkiri haiishii hapo, kutubishwa sala ya toba haiishii hapo. Unabaki unatembea barabarani unasema mimi najua mimi nimeokoka. Kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni ile kutoa yani kile kilichoko ndani yako, lile neno la Mungu lililoko ndani yako, waambie na watu wengine wasiomjua Mungu wakapata kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo umemkiri. Yaani unaweza kusema kwa kazini, kila mwenzako kila anachofanya hakiendi, kila anachofanya hakiendi. Anaweza kujiuliza, kwa nini mbona wewe unafanikiwa? Kwa nini mimi nikifanya kitu hakiendi kabisa? So namwambia, hey, mimi natumia akili bwana, mimi natumia akili. Mwambie anayenisaidia ni nikifanya chochote mambo yanaenda ni Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Naye atajifunza,
Amen. Amen.
atasema kumbe. Hata sasa kujiuliza huyu Yesu ni nani? Usiishie tu kumpa jibu hivyo afu ukaondoka. Atakapotamani kumjua huyu Yesu zaidi, ndipo unajua mtu mwingine anaweza akapitia, yaani ni mtu wa kidunia si mjua Mungu. Mungu anataka huyu mtu aje kwake. Kamfundisha, kamfundisha, kamtumia watu, lakini hasikii, bado anatenda dhambi.
Kupitia wewe unayemjua Mungu, umfate ukamhubirie, umfate ukampe ule uhalisia kwamba Yesu Kristo ni nani, Yesu Kristo ana kazi gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kumkiri Yesu Kristo tunaomba tusomee Mathayo sura ya 10 mstari wa 32. Mathayo sura ya 10 mstari wa 32.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Mstari wa 33.
32. Lakini nasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilo huo mstari uko wazi kabisa, ila una haja hata ya kuelezewa sana kwamba ukimkiri Yesu Kristo mbele za watu, naye atakukiri wapi? Mbele za Baba yake aliye juu mbinguni. Lakini ukisema ukimkana kama Yuda alivyomkana, naye atafanyaje?
Atakukana.
Atakukana. Ndio maana kuna mstari mwingine unasema sio watu walitaja jina Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sio wale watu wanaosema Bwana Bwana ni mwokozi wangu, Bwana sijui nini nguvu yangu, sio watu watakaorithi ufalme wa mbinguni. Lazima kwanza uingize ile imani, uishi imani. Kuishi imani ni vipi? Ndio maana nikasema kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu yanayoshinda vijana wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini vijana wengi wanashindwa kuishi maisha matakatifu? Kwa sababu kijana kama kijana hautaki kutembea, yani hautaki kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako sio kitu kirahisi. Kwanza kabisa, omba Mungu, nipe hofu ya kimungu ndani yako, au hofu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwanza ukiwa na hofu ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, Mungu atakutumia. Mungu ageni kama utakao utende dhambi ya ajabu ajabu. Dhambi zote ni sawa, usishangae dhambi ya ajabu ajabu ni dhambi gani? Dhambi zote ni sawa. Ila utakaa ufanyaje? Inawezekana kuishi bila kutenda dhambi. Watu wengine wanasema haiwezekani. Inawezekana, lakini ukiwa na ile hofu ya Mungu, maana kila unapotaka kutenda dhambi unasikia sauti inaambia mm-mm. Au ukijaribu kusema uongo, roho inakuuma. Kwa nini? Kwa nini siseme tu kweli yaishe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hebu tujaribu kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Pia